Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali ambao unaendelea katika nchi ya Morocco, ambapo mchezo huu umeweza kuanza majira ya saa 2 usiku kwa saa za nchini Morocco, lakini ni saa 4 usiku kwa saa za nchini Tanzania. Basi ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Wydad Athletic Club wakiwa wenyeji wakiwaalika Simba Sports Club, ukiwa ni mchezo wa marejeano ambapo Simba Sports Club anahitaji kupata sare ya aina yoyote ama kushinda goli lolote lile ili kuweza kusonga hatua ya mbele ya michuano hii mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, kwa sasa kinachosubiriwa na wapenda soka wengi ulimwenguni ni kuona je, Simba ataweza kumuondosha bingwa mtetezi wa kombe hili kama alivyofanya mwaka 2002 kumtoa Zamalek. E bwana, kama unaamini Simba siku ya leo atashinda dhidi ya Wydad, embu bonyeza like katika video hii. Kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ameweza kuanza na kikosi chake cha kwanza ambacho kilianza katika mchezo wa kwanza, ambapo mchezo wa kwanza Simba aliibuka na ushindi wa bao 1-0 akianza na mfumo wake ule ule wa 4-2-3-1, huku golini akianza Ali Salim, namba 2 akianza Shomari Kapombe, namba 3 ni Mohamed Hussein, huku namba 4 akianza Joash Achieng Onyango, namba 5 ni Henock Inonga Baka Varane. Kwa upande wa viungo wawili ni Mzamiru Yasin, Sadio Kanouté, huku mbele Simba akianza na mawinga wawili na kiungo mshambuliaji mmoja, ambapo ameweza kuanza na Kibu Dennis, Sadio Ntibazonkiza, Clatous Chota Chama, na kwa upande wa striker ameweza kuanza na Jean Baleke Otho, ambapo kwa upande wa wachezaji wa akiba kuna Beno Kakolanya golikipa namba 2, Israel Mwenda, Kennedy Juma, Erasto Edward Nyoni, Pape Ousmane Sakho, Nasoro Kapama, John Bocco, Moses Phiri pamoja na Peter Banda. Kwa hiyo tunaona Simba wameweza kuanza na kikosi chao kile kile, ambapo watu wengi waliona ama walifikiria kwamba kocha angeanza na mfumo wa kuzuia, lakini kocha huyu hajataka kudefense, naye pia anataka kucheza akiwa ugenini. E bwana, hebu nenda eneo la comments ka comment kwa upande wa kikosi ambacho kimeweza kuanzishwa na kocha anaofahamika kwa jina la Robertinho Oliveira. Je, kwa kikosi hiki kwa upande wako unaiona Simba ikiibuka na ushindi wa goli ngapi? Kama ni Mtanzania, hebu sema hapo katika comment Simba atashinda goli ngapi, alafu kisha like video hii. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Kama bado hujasubscribe, hebu subscribe. Bye bye.